E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Polycarp nyuma ya kamera, lakini kushoto kwangu hapa niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia ABBISAY STEPHEN, na yeye tunaenda kupiga stori mbili tatu. Tunajua hichi ni kipindi cha usajili, kila timu inajiandaa kuelekea kwenye msimu mpya. Mambo yamekaaje huko? Twende pamoja. ABBISAY, uko vizuri mzee?
Ah, niko vizuri.
Tumepotezana muda mrefu sana.
Ah, si unajua harakati tunapishana.
Bwana, tumepotezana, mwili umejaa, wanasema kifutia nini simu kimerudi, kimefika hapo mbele hapo. Pata taarifa zako bwana, umeoa?
Ah, hapana, sijabarikiwa bado.
Bado?
Bado niko single boy.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, hongera. Na unaenjoy kuwa single?
Ah, sasa Mungu amekupangia, utaanza kubishana rafiki yangu. Unafurahia maisha tu.
Ah, kwa hiyo unafurahia kuwa single.
Yes, muda ukifika mambo mengine yataendelea.
Okay.
Yeah.
Mambo vipi lakini?
Ah, mambo busy, si unajua usajili.
Tunapambana huku na huku, kama tuna
Sema watu ambao hawataki tuviseme.
wanasema
Tunapambana kusema vitu ambavyo wengine hawataki tuviseme.
kama vipi?
Akitoa taarifa fulani nenda fulani, mtu anakuja pale na kukasirikia, kwa nini naenda huku? Unajua zile. Yeah, vitu vya namna hiyo.
Lakini taarifa ambayo watu naona mnaizungumza mzungumza sana ni hizo hizo za kina Jobe, Chama nini, na hizo nazo zinapigwa vita.
Sasa mchezaji ukisema anaondoka, kuna mashabiki wa timu hiyo wanampenda, hawataki aondoke. Kwa hiyo naamini kama unavyotoa taarifa ni kama wewe ndo unamtoa hivi.
Okay.
Kwa hiyo hasira wanakuletea wewe. Na kuna upande wa pili labda wengine hawavutiwi aende, na wao wanakupa maneno wewe. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Bwana, mpaka sasa hivi mwitikio unavyouona huko mashabiki wa Simba sio kama miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, kwa Clatous Chota Chama anahusishwa kwenda Yanga, mpaka sasa hivi unaona kabisa Simba ni kama mashabiki wake wamemchoka Chama bana. Ah, bora aende bwana, tengeneze timu.
Nimesikia mawazo tofauti ya mashabiki wa Simba. Kuna kundi ambalo linataka Clatous Chama asalie. Kuna kundi ambalo linasema imetosha, Chama aende kwenye klabu nyingine. Kuna kundi linasema hata kama atoke Simba basi asiende kwa watani wao Yanga. Unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hao ni mashabiki wanaheshimu hisia zao zimetofautiana, vitu vya namna hiyo.
Tumeshuhudia msimu uliopita walimwacha Simba pale Mkude, upande wa pili wakamchukua na amefanya vizuri sana na ameimbwa kwenye ile mechi ya Mamelodi, in and away. Ni kama Simba huaga haonaga bahati hivi kwenye wale wachezaji ambao wanaoitwa wakongwe, au mimi naweza nikalitafsiri vipi? Ni kama Simba hawana bahati kwenye wachezaji hao wanaoitwa wakongwe ambao wanafananishwa na kustaafu hivi.
Bahati, siwezi kusema bahati kwa sababu kama mchezaji ametumikia Simba kwa miaka 10 tokea akiwa kijana, amesaidia timu kupata mafanikio makubwa, ameilipa tayari. Kwa hiyo na kwenye mpira kuna muda ukifika zama zako za kutoka zimekaribia. Unajua Jonas alikuwa miongoni mwa wachezaji bora sana wa klabu ya Simba mpaka kufika hatua style ya kuitwa nungunungu kutokana na anavyocheza vile na anavyovimba pale katikati. Miongoni mwa viungo wazao ambao wanajua sana kupiga pasi ndefu kwa umbali mrefu. Miongoni mwa viungo wazao ambao wana nidhamu sana ya kukaa kwenye eneo. Miongoni mwa viungo wazao ambao wanajua sana kupiga pasi. Kwa hiyo kwa muda ule Simba kusema kweli amefanya kila kitu. Nadhani hawana cha kumdai. Ila issue ni kwamba alipoenda Yanga amekuta watu ambao kwenye nafasi kama ile anaocheza yeye wapo ambao wanamzidi ubora na mahitaji. Kwa hiyo imekuwa ngumu yeye kuanza kila kukicha. Kwa hiyo ukimuona kwenye timu basi kuna kama sio sababu ya kiufundi zaidi au kuna mchezaji mwenye namba hiyo hayupo. Kama mfano last time mechi zilizozitaja za Mamelodi Sundowns alikosekana Khalid Aucho, mchezaji ambaye ni moyo wa midfield wa Yanga. Kwa hiyo yeye ndo akabidi aingie pale. Lakini tokea hapo umeona bado amerudi kwenye bench. Kwa hiyo quality tu inazidiana, ndio maana Yanga haipati nafasi sana. Kwa hiyo sio kwamba hana bahati, ila ni zama tu ya zinavyoenda.
Kwa kikosi jinsi alivyokutengeneza Gamondi cha kutegemea viungo, unaiona nafasi ya Chama kwenye klabu ya Yanga?
Kwa namna Yanga ilivyo kwa sasa, performance za wale wachezaji wao, Kuzungumza kumuona Chama nadhani sio rahisi kutokana na wanavyocheza, ila kwa sababu moja tu, mchezaji mzuri anakuwa na faida ukiwa naye, aidha anaanza au yuko benchi. Hiyo ndio inaweza ikawa ni faida, lakini sio kama ni mchezaji ambaye tuseme timu labda ina madhaifu ambayo inamhitaji Chama akifika tu ya solve. No, thank you. Chama anacheza left midfielder, Chama anacheza nyuma striker. Muda mrefu hajacheza nyuma striker. Left midfielder kwa upande wa Yanga wanamtumia Pacome Zouzoua au Max Nzengeli. Kwa wakati tofauti wanabadilishana hizo nafasi. Wamekuwa wakicheza hivyo muda mrefu. Hawa watu wamepick form. Kwa mfano kama Pacome na Chama ni wachezaji wenye style tofauti. Ukitaji mchezaji anacheza kiungo anaweza kukota mpira na kupita watu angalau kwa kasi na ufundi, unamtaka Pacome. Ukitaka mchezaji mtulivu anacheza taratibu na anaona pasi za magoli, unamhitaji Chama. Lakini ukihitaji strike, kiungo mshambuliaji ambaye anafunga zaidi hata kwa umbali mrefu, unamhitaji Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni wachezaji watatu tofauti ambao wanaweza wakakupa pasi ya goli na magoli, lakini kwa aina tofauti ya kucheza. Kwa hiyo hawafanani kwangu mimi. Kwa hiyo ukimtazama Pacome anacheza kule na namba zake zimekuwa nzuri, licha tu aliumia hapo almost miezi miwili na nusu alikosekana, lakini amekuwa starman the same na Aziz Ki ambaye ni top scorer. Kwa hiyo Max Nzengeli yeye anafanya vitu viwili. Timu inapohitaji kufukuza mpira, yeye anatoka eneo la box la mpinzani anarudi nyuma, tunasema na track back. Anajaribu kuzima hizo transition, anaifanya kazi muda wote wa uwanja wa mchezo. Anatembea eneo kubwa sana la uwanja. Ile work rate yake Chama hana wala Aziz wala Pacome, ni upekee. Max Nzengeli pia kwenye build up ya timu, akiona timu iko chini zaidi, anakuja anachukua mipira, anatoka kwenye angle zile za kuvunja lines za pressing za adui, anakokota mpira vizuri mechi yoyote ile, anafungua vyumba, anafanya timu inaanza kucheza kutoka kwake. So wachezaji wengi wanaweza. Hiyo ni style yake pekee. Hapo hapo pia atakupa assist, hapo hapo atakupa magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaisaidia Yanga kupata hiyo balance kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo sasa ukitazama nafasi ya Chama huyu wa sasa na the way alivyo, huoni kwamba ni rahisi kiasi hicho mchezaji kuingia kwenye timu moja kwa moja kwa wachezaji ambao Yanga wameonyesha na uwezo. Yaani naweza kusema Yanga hawamuhitaji Chama, ila kwa sababu mchezaji mzuri ukiwa naye ni faida, basi na yeye akipewa nafasi ikitokea amecheza, basi tunaweza tukaona ubora wake wa nafasi hiyo, kwa sababu wakati mwingine kuna kitu unaweza ukawaza kwamba huenda atapunguziwa eneo kubwa la kucheza kwa sababu maeneo mengi yana watu. Kwa hiyo huenda itamsaidia kupata energy na kuendelea kucheza, kwa sababu umuhimu sio lazima yawe kikosi cha kwanza wale 11. Umuhimu ni kwamba apate dakika za kucheza zinazoridhisha. Kwa hiyo kuna siku fulani hatakuwepo, itakuwa issue yake. Kuna siku fulani acheze vizuri, itakuwa zamu yake. Kuna siku ataanzishwa, kocha ataona kitu kingine kizuri kutoka kwake, then ataendelea. Lakini sio kama mchezaji ambaye Yanga wanamhitaji sana kwenye mahitaji ya timu, ila kwa sababu ni mchezaji bora sana, ukiwa naye sio shida.
Okay.
Yeah.
Bwana, tukiachana na hilo swala la Chama, tumeshuhudia klabu ya Simba imefanya reshuffle ya muda hapa ya kuachana na wachezaji takriban watano mpaka sasa hivi. Lakini kilio kikubwa kwa wanasimba ni kuona thank you ya Jobe. Kabla tujaenda kwenye thank you ya Jobe, kuna ongezeko la mkataba kwa Mzamiru Yassin. Kitendo ambacho kilichonishangaza, wanasimba wengi hawajastuka kwa nini Mzamiru Yassin ameongezwa mkataba. Hawajauliza kwa nini Mzamiru Yassin hajaongeza mkataba na wala mshtuko hawana. Wewe unafikiri hii ni kwa sababu gani?
Kwa sababu nadhani wanafahamu na mchango wa Mzamiru Yassin kwenye timu yao, ndio maana hawajashtuka. Na so far ikitokea hiyo mkataba uliorefushwa miaka miwili ikimalizika, na huyu ataingia kwenye vitabu vya kumbukumbu miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamewahi kucheza Simba misimu 10. Kwa hiyo kama washawahi kuwa naye misimu 8, it means wanamjua in and out. Hilo swali litanifanya niende kwenye kitu anachokiofa uwanjani. Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye anatumia juhudi sana kwenye mchezo wake. Maagizo ambayo anapewa na yapokea na aenda kuyatekeleza kadri ya uwezo wake alivyokuwa nao. Ile nishati anayotoa uwanjani ni upekee wake wa kwanza. Tafukuza mpira muda wote wa mchezo kwenye maboksi yote mawili, boksi lake na la adui. Sio viungo wote wanaweza. Ndio maana hiyo na sifa yake ya upekee. Anasaidia kwenda kwenye press, anasaidia kulinda goli lake. Kwa hiyo hii sifa ukitazama kwa wazawa wengi sio kama wanayo, Mzamiru wanayo. Na zamani Mzamiru alikuwa anaweza kucheza hadi nyuma striker.
Msimu ambao Simba wanamsajili 2016 kutoka Mtibwa na ile intake ya Kichuya, Mohamed Ibrahim, Mzamiru alifunga almost goli 10 huo msimu. Alikuwa anafunga sana. Kwa hiyo baadaye majukumu ya midfield yakaanza kutu expose madhaifu yake sasa, kwa sababu pale kuna purukushani nyingi, unatakiwa ufikirie haraka. Kwa hiyo ile issues za kupasia pasi muda wote kwa usahihi kwake imekuwa changamoto. Kiukweli sio good passer sana Mzamiru, hususan ile ya mwisho ya mtu kufunga. Nakumbuka msimu wake mkubwa aliotoa assist nyingi ni msimu mwaka juzi, alitoa assist 5, alifunga goli 7 zilizomfanya mpaka kuingia kwenye kipengele cha kuwania tuzo ya kiungo bora wa msimu. So far sijawahi kuona assist zake nyingi zaidi ya hapo. Kwa hiyo wana Simba wanamjua Mzamiru akiwa kwenye hiyo fomu wanaweza kuwapa. Na ndio maana umeona ameongezewa, hawajashtuka kwamba kwa nini kaongezewa aondoke. Ni kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo anavitoa kwenye timu. Lakini pia Simba na wenyewe wameangalia kwamba let's say wangemwacha watafute wachezaji wengine wenye sifa za Mzamiru ingekuwaje. Sisemi hawapo, ila unajua lazima uwe na wachezaji 12 wa kigeni. Sasa Simba plani zao ukute zina bypass kwenye mahitaji mengine, nafasi ya Mzamiru iko pale. Kwa hiyo ndio maana unaona wanafanya decision ya kumuongezea mkataba miaka 2. Nasisitiza, sisemi hayupo mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye anaweza kucheza kama Mzamiru au zaidi, ila nasema kwa Tanzania kuangalia wachezaji ambao wana kariba kama Mzamiru ya kukaba eneo kubwa la uwanja, kwetu sisi ndani ni wachache, naweza kusema yani wachache sana. Tena wakaja kwenye platform kama ya Simba wakaendelea kukaa kwa level fulani kama ambao Mzamiru anayo. Kwa hiyo nadhani ndio vitu vilivyofanya wamuongezee mkataba.
Okay. Pacha bwana ya Baba Esther, bwana Israel Mwenda naye amekula miaka 2.
Israel Mwenda. Yeah.
Tutegemee kuendelea kumuona kwenye engo ya kujifunza ama ni sahihi sasa hivi wanasimba wakisema tunakupa majukumu?
Mimi nadhani alishapewa. Kuna wakati Shomari hakuwepo kwenye kikosi, aliumia muda mrefu, miezi miwili hivi nadhani. Alicheza hata michezo kwa nia kufuzu makundi, kipindi kile Mgunda amepata spell yake mara ya kwanza kabisa Simba alimtumia. Power Dynamos zile mechi alicheza vizuri sana. Baada ya hapo Shomari akarejea, yeye akarudi kwenye bench. Kwa hiyo ni mchezaji ana umri mzuri ambao anaweza akaendelea kusubiri mpaka nafasi yake ile ya moja kwa moja siku zote ikafika. Kitu ambacho nakiona kimekuwa ni debate sana ni watu wanawafananisha Shomari na Israel. Shomari ni mzoefu sana, ana confidence sana kuliko Israel. Kwa hiyo hata namna anavyo approach michezo inamsaidia kupata utulivu, tofauti na Israel ambaye kuna baadhi ya games kubwa ana pungufu moja linalofanana. Kuna muda timu ikishakaba inataka kutoka kwa spidi, ikimpasia kuna zile back pass wanapigaga zinakuwa fupi, afu maadui wanarudi kwenye goli. Kafanya kama mara 3 4 hivi msimu huu. Kwa hiyo ile inaonyesha pressure na namna alivyokuwa na yeye, kwa sababu labda hajawa mzoefu sana. Lakini kingine ni mkabaji mzuri kuliko Shomari, lakini si beki anaenda mbele muda mrefu kama Shomari. System ya Simba ya kucheza kushambulia kutokea pembeni inamwangalia Shomari zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo mchezaji yoyote anayecheza namba ya Shomari wanamuangalia atafanya hivyo. Sasa Mwenda amekuwa sio mtu wa kuoverlap sana, moja, lakini pili hata end product yake ya cross imekuwa sio bora kufananisha na Shomari. Kwa hiyo ndio maana watu muda mwingi wanamwangalia Shomari kuliko Israel Mwenda. Lakini unajua mpira ni kitu cha energy. Simba kumbakisha ni ongezeko zuri kwa sababu anajifunza. Ipo day huenda na yeye ata improve. Kwa hiyo nadhani Israel Mwenda na yeye sio kitu kibaya kumbakisha, kwa sababu sasa hivi ukimtoa Mwenda, mabeki wa kulia wazawa Nathaniel Chilambo yuko Azam naye ana improve vizuri. Ukisema uende timu nyingine kina Mwaita Gereza, viwango vyao na viheshimu, lakini sio level ya Mwenda kwa sasa hivi. Kwa hiyo nadhani nawaelewa kwa Israel Mwenda.
Usajili mwingine ama ongezeko lingine ni Kibu Dennis. Nadhani huyu atatupisha kwanza. Kuna swala la kutoa thank you ama kutoa posta ile ya bwana tumemwongeza huyu au tumeachana na huyu. Pindi inapotoka kwenye ukurasa rasmi wa Simba, watu wengi wakija kuona picha tofauti na Pau Mali Jobe huwa wanafoka sana.
Yeah.
Hivi Jobe amekosea nini Simba?
Ala.
Yaani mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho hajakipatia Simba?
Jobe haja find form yake Simba. Huo ni ukweli. Hajafunga magoli yoyote ambayo Simba walimtazamia huenda angefunga. Kwa hiyo ame underperform to be honest. Kwa nini ugeni? Kwa nini aidha timu ipo kwenye umbo zuri sana? Kwa hiyo ndio maana wana Simba wakifananisha mahitaji yao Wakiangalia na performance yake wanazungumza, wanatamani aachwe. Lakini mimi nitakupa za kachero leo kuhusiana na Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao kupitia baadhi ya watu wake nimezisikia akilalamika ni kana kwamba anapigwa misumari, kwa sababu kuna session baadhi za mazoezi akifika anaumwa kichwa sana, lakini yeye baada ya muda mfupi anakuwa sawa. Kwa hiyo hali hiyo pia anadai inamtokea hadi sometimes uwanjani, au hali ya kutokujielewa vizuri.
Inapokuja tu swala la mazoezi kichwa.
Sio siku zote, mara kadhaa.
Okay.
Kitu ambacho anadai aamini kiasi kwamba anahisi bana au tayari misumari. Kwa hiyo yeye anakuwa anahisi hivyo. Yawezekana kwake anaamini ni moja ya sababu, kwa sababu labda yeye anajikubali kwamba angeweza kufanya zaidi hapo. Kwa hiyo ya Kachero nimekupa kuhusiana na Pa Omar Jobe, vitu ambavyo wanawaeleza wasimamizi wake na watu ambao wanawafahamu, ambao wanafuatilia mambo yake ya uwanjani. Kwa hiyo kiukweli haja underperform, that's to be honest, yeah.
Kwa hiyo
Haja perform, I mean, ame underperform.
okay. Kwa hiyo wewe ni moja kati ya wale ambao unasubiria thank you ya Pa Omar Jobe.
Mimi ni nani nisubiri thank you za watu? Simba na utaratibu wao kutoa thank you, au Yanga au timu yote wakitoa, mimi naona tu kama taarifa nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema nasubiri au sisubiri. Yaani wao wafanye wanavyofanya tu. Yeah.
Basi sawa. Hilo umenikwepa. Twende na mmoja, mmoja abaki, mmoja aondoke. Pa Omar Jobe na Kobran.
Wote waondoke.
Mbona imekuwa ghafla sasa?
Sasa umehoji sasa hivi? Kwa mahitaji ya Simba na eneo mojawapo liloangusha msimu uliopita kiukweli, Fred Michael Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe hawajashika fomu kama ilivyokuwa inatazamiwa au mahitaji yalivyo. Mtu anaweza ka argue akakwambia amefunga goli 10 michuano yote, sijui amefunga goli 6 za ligi na kule alipotoka amekuwa top scorer Zimbabwe, amefunga goli 14 ukijumlisha 20. Hakuna striker amefanya hivyo. Mshambuliaji bora hapimwi tu kwa namba alizonazo, kwa maana ya good numbers za kufunga peke yake, anapimwa kwa kuangalia viwili: alipata nafasi ngapi ambazo zilikuwa zinawezekana kuwa magoli, open chance au clear chance tunaita, na amezifunga ngapi. Je, kwenye hizo alizofunga ni ngapi zimeisaidia timu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani? Hivi vitu viwili vinaangaliwa kwenye mshambuliaji ili kuamua huyu kweli ni mwamba. Kwa hiyo hao unasikia wanaimba wote duniani au hata hapa nchini kwetu ambao walikuwepo, hizo ndio criteria. Kwa hiyo ukimwangalia nafasi alizokuwa anapata ambazo zingekuwa rahisi kwake kufunga kwa sababu ya mazoezi anayofanya na vitu ambavyo amewahi kuonyesha akiwa anafanya kwenye timu yake aliyotoka Green Eagles ya kule kwao, unaona huyu ame underperform. Ndio unaweza ukajua ugeni, pressure, mazingira na mahitaji ya Simba ni makubwa sana. Sasa hivi wanataka kila mchezaji akiingia perform. Kwa hiyo ukipewa nafasi moja watu wanategemea ufunge afu umekosa, wanakwazika. Baadaye ndio kuna wengine walimzomea, lakini baadaye wakaanza kufunga funga tu wakaanza kuwa na muimba Fred, Fred. Lakini kwa mimi naona kama wana uwezo wa kupata mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Fred na Pa Omar Jobe, wangeniuliza mimi ningewashauri watafute washambuliaji wengine au wangewaacha tu.
Okay.
Yeah.
Na tumalize, kuna maneno ambayo yanaendelea. Kwa nini Saido ameachwa na ana namba nzuri tu msimu huu, na kwa nini Sadio Kanouté ameendelea kubaki kunako klabu ya Simba? Kuna utofauti gani wa hawa watu wawili katika nafasi zao wanazohudumu katika kuisaidia timu?
Kwanza mosi ambayo nimelisikia ilikuwa issue ya lifestyle.
Okay.
Namna anavyojihusisha na wachezaji wenzake na maisha yake sana sana haikuelezwa kwa undani. Hizo ni taarifa nimezipata kwa watu wa karibu kabisa na klabu ya Simba.
Hiyo ni kwa Saido sasa.
Yes, lakini kingine ambacho hiyo siwezi kuthibitisha, lakini ambacho naweza mimi kukitazama. Unajua sasa hizi Simba kuna kama ombwe hivi kwa viongozi, kwa sababu tayari timu ilikuwa haifanyi vizuri kulingana na malengo yao. Kwa hiyo kuna kuwa na hulka ya maamuzi, unaelewa kwamba kidogo wamefanya maamuzi. Kwa hiyo pressure ambayo mashabiki wameiweka kwa Saidi, nadhani mimi na sehemu kubwa zaidi kwa kitu kingine kwenye kumfanya atoke. Binafsi yangu natazama hivyo. Mechi almost zote za Saidi kitazama, mashabiki watalalamika. Kama kuna sehemu naangalia TV, Watataka sipewe pasi bana, naharibu sijui nini, mzee mzee, unajua zile. Atakosa goli watasema si mnaona. Hata kama atafunga watakwambia Simba wenyewe watakwambia penalty, na of course kafunga goli 7 za penalty. Ukimtoa 7 na goli gani nyingine bana, sijui nini na nini. Umeona? Hao ni mashabiki. Sasa viongozi wanajua mashabiki wao wanasemaje. Sasa ikitokea msimu ujao wameenda naye tena afu ikatokea hakuperform kutokana na age yake na pressure labda za design hiyo, wao sasa ndo watakuwa questionable. Kwa hiyo nadhani yawezekana kuna sababu nyinginezo zilizomfanya Saidi atoke, ambao ukiondoa performance uwanjani, lakini hii ya pressure ya nje nadhani ina nafasi kubwa sana. Yes, kwa Saidi. Lakini Kanuti awali nilisikia mkataba wake unaelekea kumalizika. Nadhani na kama hujamalizika basi umebaki mwaka mmoja. Kwa hiyo yeye alikuwa anaomba uwezekano wa kwenda klabu nyingine ya nje ya Simba. Kwa hiyo kama watakubaliana naye, kwa sasa sina taarifa zake zaidi ya hapo. Lakini uwanjani unajua msimu huu na mwenyewe kuna muda alikuwa anaumia, anarudi, anaumia, anarudi. Ni mchezaji ambaye kuna role mpya Benchika alimtumia nyuma ya striker kwa lengo la kumfanya kwanza afanye pressing, lakini pili kumfanya hatari kwenye mipira ya vichwa. Of course alifunga funga goli kama 2-3, lakini kama haikutosha sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naona 50-50. Unajua sisi huku kwetu Tanzania mchezaji akishakuwa na jina kumuona anatoka inakuwaga story. Wakati kwingineko duniani mtu kutoka sio story, anaingia ndo anakuwa story. Kwa sababu timu ni kama mti inaangusha tu matawi muda ukifika. Kwa hiyo mchezaji yote anayetoka it's okay kwenye timu, lakini nani anakuja kuziba nafasi? Sasa akatoka mchezaji mmoja kwa sababu moja mbili, ila anayekuja kana uwezo zaidi, story ikabadilika. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanahitaji kuingiza wachezaji sahihi kwenye timu yao kulingana na mahitaji, wenye uwezo ambao wako proven, kwa sababu muda wao kujifunza haupo, kwa sababu mpinzani wao Yanga anazidi kuwapita kwa speed. Kwa hiyo wakati Yanga haina mapengo sana kwenye timu, wakiendelea kuongeza wachezaji bora watazidi kuwapita sana. Kwa hiyo ule muda Simba ile tabia ya kusajili mchezaji hajacheza miezi 5, sijui miezi 6, waje wampepee ndio aingie kwenye timu, watakuwa wanapiga mark time. Sasa hivi wanatakiwa kama wana fedha nyingi waziweke, wa recruit wachezaji sahihi, wafanyie scout wachezaji wa kutosha ambao wanawahitaji, watoe hela, wawasajili, waweke kwenye timu. Of course itawalipa kwa nafasi kubwa. Sio rahisi kila mchezaji bora akifika afail. Lakini kama hawatakuwa na fedha za kutosha, basi tutaendelea kusikia mchezaji akacheza miezi 6 tu, kwa sababu anauzwa bei ndogo, ndio maana wamemchukua. Wanaamini akija hapa atacheza, atamkia papa. Imefeli hiyo kwa Miquissone, ilifeli hiyo kwa Sawadogo, ilifeli hiyo kwa Duncan Nyoni, wakina Junior Lokosa. Nadhani hayo yawe mafunzo kwao, wasirudie tena makosa.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Tumezungumza vitu vingi sana. Nadhani chakula cha ubongo wako umeshakipata, umeshiba. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.